Yes, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent. Na kama huja subscribe basi nakukumbusha ewe mgeni katika YouTube channel yangu hii, naomba usubscribe, pia ubonyeze kitufe cha alama kengele. Lakini nilikuwa na tangazo kidogo kwamba nimefungua YouTube channel yangu nyingine kwa ajili ya mambo yangu ya muziki tu, na nimeshaachia video moja, so please nitaweka link katika description hapo chini. Naomba please ukawatch na ukasubscribe, mkanipa support mimi kama mwalimu wenu ili nipate nguvu zaidi ya kuendelea kufanya mambo mazuri, au sio? Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tuka mix beat ya singeli na tuka master, lakini pia nitaelekeza kidogo namna gani ambavyo tunaweza tukapiga au namna gani ambavyo nilipiga hii beat, okay? So tusipoteze muda, twende moja kwa moja kwenye point. Singeli ni mchanganyiko wa ngoma za kiasili. Kwa hiyo mara nyingi yale mangoma yanakuwa yana noise. Kwa hiyo singeli bila kuwa na noise kidogo haijawa singeli. Lazima kidogo singeli iwe chafu chafu ili kupata ile ladha yenyewe. Kwa hiyo namna ambavyo nilipiga hii beat ni kwamba nilianza na kiki hii. So nikaja hii kiki nikai-export kiki kama kiki peke yake. Baada ya kuexport nikafungua Virtual DJ. Ehe, nikaitia okay, so baada ya hapo atachukua kiki yangu taweka hapa jinsi ambavyo nilivyopiga ile beat. Sasa nimechukua ile kiki nikaweka hapa, then nikailoop nikaibana kwenye namba 8. Kwa hiyo ukiplay hapa itakuja kama hivi. Sawa. Baada ya hapo nikaja kwenye hizi loop sasa, hizi loop za singeli ambazo zinakaa kama hivi, zinamuonekana kama huu. Sawa. Nikaidumbukiza hapa, unabonyeza click hapo na load, unabonyeza hapa itakuwa imeshaingia. Kwa hiyo ukiplay hapa ita match sawa na kiki yako. Tusikie. So baada ya hapo sasa kinachofuata ni kwamba unakuja kwenye sehemu ya recording hapa, una set kwenye master, unaweka kwenye wave hapa, unabonyeza okay. So utaplay kwanza kiki. Kiki wakati inalia utaplay sample. Ukisha play sample utapunguza kiki mpaka mwisho. Baada hapo itabaki sample peke yake inalia. Then utabonyeza recording. Ukishabonyeza recording, ina maana Virtual DJ itarekodi ile sample peke yake. Ikisha rekodi ile sample peke yake itatokea huko ambako umeielekeza. Baada hapo utabeba sample kama ilivyo, utakuja utaitupia katika Virtual DJ kama wave, itatokea hivi sasa. Kwa tusikie kama huu. So shughuli itakuwa imeisha. Kwa baada hapo unavishia vinanda vyako. Ndio jinsi ambavyo nilipiga hiyo beat. Kwa twende moja kwa moja sasa tusikilize beat, then tuanze kuchambua kitu kimoja kimoja ilikuwaje na kwa nini. Then utajifunza vitu vizuri kutoka kwa Talent. Twende kazi. Okay, beat ilikuwa kama hivyo, so tutakwenda kuchambua A to Z, ni vipi nilipiga na ni vipi nilimix na kumaster. Lakini taratibu zote ambazo nilizifundisha katika video iliyopita ndo zote ambazo nimeapply katika project hii. Very easy, very simple, unakwenda mbele na project inatoka katika kiwango ambacho kinatakiwa. Sawa? Hakuna siri wala hakuna janja janja, okay? So kitu cha kwanza kabisa ambacho producer anatakiwa mix Ni percussion. Sawa, nilizima vinanda vyangu vyote na nikabaki na percussion. Sasa percussion ambayo itumika hapa ni moja tu, ambayo ni hii ya singeli, zile loops za singeli ambayo ni hapa. Okay. Niliacha hii percussion ipige mpaka kwenye 3. Sawa. Ipige mpaka na sijafanya chochote kumda hapa katika sehemu ya mixer, niache kama ilivyo kwa sababu nitaka ile original yake ya zile loops. Kwa kama ningesema nitie effect, that means hapa sasa nilikuwa natengeneza uzungu, na huu ni mziki wa Kiswahili. Kwa hiyo sikutaka kuweka uzungu katika mziki wa Kiswahili, nikaacha kama ilivyo ili kupata ile tone ya Kiafrika, ile tone ya singeli yenyewe. Nilichofanya mimi ni kupunguza tu na kuhakikisha kwamba haizidi wala haivuki zile numbers ambazo nilikuwa nimezielekeza jana. Hicho ndio kitu cha kwanza, na kitu cha pili nilipiga string. So actual chord ni zinatakiwa ziwe tatu kwa jinsi ambavyo watu wamezoea. Ni hivi. Sasa sikupenda kupiga hivi hizi tatu kwa sababu nilitaka zile strings zangu zishibe. Ndio maana nikaongezea hizi tatu za chini kupata ile bass. Ili strings zionekane ziko zimeglue, yani zimekaza. So hicho ndio kitu cha pili ambacho nilipiga, na kitu cha tatu nilipiga bass. So nimetumia bass engine, actually ni bass nzuri na nimeshaizungumzia sana. So natumia katika project zangu nyingi na bado inanifanyia vitu vikubwa sana. So nilipenda kupata bass fulani ambayo kama inaongea actually, ili yani nilichokuwa nakitaka mimi kilikuwa ndio hiki. Na wewe kipi ambacho utakuwa unakitaka wewe. So it doesn't matter hata kama tusipofanana, sawa. Lakini mimi nilitaka kupata bass ambayo inaongea dum dum dum, yani kitu fulani ambacho kitakuwa kina vibe hivi. Yani nilikuwa nawaza, je, naweza nikamchezesha vipi yule mtu ambaye mimi simuoni? Kwa sababu unapokuwa unafanya production actual, baada ya hapo hadhira lazima ziende zikapokee kazi yako, kuhakikisha kwamba unacheza na hadhira kwa muda huo. So bass yangu nilipiga hivi kwa sababu nilitegemea kwamba kama mtu ataenda kufanya show au nyimbo itapigwa mahali, basi bass inaweza kachezesha watu wenyewe kama wenyewe. So sijai mix, sijaifanya chochote bass. Okay, nimeacha kama ilivyo, lakini naweza nikaiwekea distortion kidogo kwa ajili ya kupata vibe, ukiongeza vibe kidogo. Yes. Yeah, sijafanya chochote. Kikubwa ambacho nilikuwa nimefanya hapa katika bass, nimesaidi chain kama ilivyokuwa kawaida, nimesaidi chain kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bass inakuwa haiingiliani na hizi drums. Kwa pale drums zinapokuwa zina hit, basi bass inasogea. Pale drums zinapokuwa zina hit, bass inasogea ili kupata ile nafasi, kwa sababu mixing is all about giving a space between instrumental and instrumental, kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa vinapeana nafasi. Vikiingiliana sana na ukija kuweka na vocal, vocal itatulia na muziki utakuwa ni mchafu na utashindwa kufanya mastering ambayo inaeleweka. So kitu kingine ambacho naweza nikafanya hapa kwenye bass, naweza nikaikata high kwa sababu bass haitakiwi iongee. Okay, hapo nitakuwa nimemaliza. Pia kama hujatosheka unaweza kukata na hapa ya kama unaona bado. So kitu kingine ambacho nilikuja nikapiga hapa ilikuwa ni rhythm ya jazz guitar. So kwa sababu kabisa kabla sijasahau nilikuwa nimezingatia numbers kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeelekeza jana. So kila kitu kilikuwa kinakwenda kwa kupishana. Drums zilia kwenye 3, bass ikapiga kwenye 12, then strings zikaja zikapiga kwenye Strings zilikuja kupiga kwenye, yes, zilikuja kupiga kwenye 15, na hii jazz guitar, yes, ikaja ikapiga kwenye 12, lakini jazz guitar sikuifanya chochote, nilikata tu lows, yeah, na nikaipa stereo basi, na nikaja nikaiongeza sauti hapa. Na kitu kingine ambacho nitakifanya hapa labda ni kupunguza reverb kidogo. Yes, so tukisikiza kwa pamoja. So hichi ni kitu ambacho ndio kimetembea kuanzia mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho wa nyimbo hii, yani huu ndio mziki wenyewe, ambacho hichi ndio kitu ambacho kimetembea mwanzo mpaka mwisho. So tukisikiliza wimbo wetu jinsi ulivyoanza, umeanza hivi. So hapa nikaja nikapiga saxophone kama intro. Yes. Nilichokifanya hapa katika saxophone sijafanya chochote, nimeongeza tu reverb bas, na nikaacha kama ilivyo. Lakini pia naweza nikajaribu kitu hapa nione. So hii tunatumia kwa ajili ya kuhakikisha tunajaza na kuikaza zile tarumbeta zetu. Kwa sometimes unaweza kupiga hivi kitu kama kinapea. So unaweza kujazia kwa chini ili kupata ule ujazo. Kwa tukiachia tujaribu tusikie. So kingine kulikuwa na trumpet zingine hapa. Yeah, hizi nilizifanyia kitu kidogo, nikazibalance kutokana na numbers zangu ambazo nataka, pia nikaweka stereo, nikaziongezea reverb, pia nikazitia delay. Yes, ili kupata ile swing. Yeah, kuipa maisha kidogo trumpet yangu. Pia nilitumia snare za loops hizi. Yeah. So baada hapo nilikuja nikakata hapa. Hii ilikuwa hivi. So nilichofanya mimi nikaipunguza tu hivi. So nikatumia na clap kama clash yangu basi. Vocal zipo, hebu jaribu kusikia na vocal hapa itakuwaje. Chongo, sikie vocal hapa.
Eti mama usione nahangaika, eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo mchongo, yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo.
Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo nilimix hii beat. Pia hapa katikati kuna vitu vingine nilipiga.
Mjini huwezi kula kama una mchongo, mjini huwezi kuvaa kama.
So nilipiga hii kama kuipa support vocal. Yeah, sababu sometimes msanii akiimba afu kama pakiwa panahitajika kitu fulani, it is better ukaweka kuliko kumwacha apite tu mwenyewe peke yake. So nitai clone ili kusudi kuweza kupata trumpet zangu zipa ile power. Tusikie.
Kula kama una mchongo. Mjini huwezi kuvaa kama una mchongo. Mjini huwezi kuvimba kama una mchongo. Mjini upati demu kama una mchongo. Mjini huwezi kulala kama una mchongo. Mjini usingizi hasara kama una mchongo. Oh, ona mama mchongo.
So kitu kingine hapa nilikuja kupiga hizi drums za loops, lakini pia sijajaa, nitaziongeza kidogo.
Ona mama mchongo wo bwana.
So tunaweza tukaangalia kama jinsi ambavyo nimeziweka, je, zimedistort au labda ziko sawa. Tutaangalia katika limit.
Ona mama,
Kuna moja imezidi hapa, nadhani unaona limit yetu imeleta alama ambayo inaonyesha imepitiliza mpaka huku juu.
ona mama,
So tuipunguza kidogo
ona mama, ona mama mchongo, ona mama mchongo wo bwana.
hapo, sawa. Sasa hamna ile alama.
Ona mama mchongo wo bwana.
So kitu kingine ambacho nilikuja hapa kufanya ni nilikuja kuweka kitu kama nilikuja kupiga bass ya mapiano kwa ajili ya kubadilisha ile ladha. So pia nikaja nikai side chain bass hiyo ya mapiano kusudi isiweze kuingiliana na drums, lakini pia nikaimix na R bass. Hizi ni waves ya hii hapa. Okay, nikacheza tu na frequency hapa basi, sikuongeza chochote wala sikupunguza chochote, nikaweka tu kwenye 50 hapa basi. Kwa tukisikiza ita sound hivi, nikitoa nikiweka, ya inaongeza kitu fulani. So maybe labda tujaribu kuweka na snare tuone kama tutapata kitu. Yes, tuone hapa. Producer, usiogope kuwa mbunifu, usiogope kujaribu vitu ambavyo wengine hawajaribu. Usiogope kufanya vile vitu ambavyo wengi hawafanyi. Usiogope kufanya vitu ambavyo vimekatazwa kufanya, kwa sababu actually unaweza kupata kitu ambacho ni amazing. So tusikilize hapa italiaje.
Na ona mama mchongo wo bwana. Mchongo mjini mapesa. Ona mama, ona mama mchongo wo bwana. Mchongo mjini mapesa, mchongo wo bwana. Mchongo mjini kutesa, mchongo wo bwana. Ona mama mchongo wo bwana. Mchongo mjini mapesa, mchongo wo bwana.
So ukiangalia hapa tunakuwa tunapata distortion. That means kile ambacho tumekiongeza maybe kinasababisha muziki wetu unakuwa una distort. Kwa hiyo tutakitoa. Usiogope kutoa vitu ambavyo unaona vinasababisha kwenye muziki wako unakuwa mchafu. Usianze kuhangaika kukitune, sio kikae, piga chini, songa mbele. So nikaja kuweka kitu kingine hapa, niweke hiki. So hichi hapa ni kidude cha mapiano hichi. Okay, nikatumia hiki lakini nikaja nikakimix. Nikakifanya kiwe stereo, afu pia nikatumia Fruity Blur filter. Yes, kwa ajili ya kukifanya kiwe dark kidogo ili kisiweze kuingiliana na vitu vingine. Nikitoa, nikiweka, yeah, so kwangu mimi ka sound poa, tusikize.
Mama mchongo wo bwana. Mchongo mjini mapesa, mchongo wo bwana. Mchongo mjini kutesa, mchongo wo bwana. Mchongo mjini mavumba, mchongo wo bwana. Mchongo mjini kutamba.
So actually ndio beat nzima jinsi ambavyo nilimix. Ya huku ni vitu vimejirudia rudia tu, hakuna kitu kipya, ni yale yale. So labda huku mwisho nilikuja kupiga filimbi tu ambao ndio ilifunga mziki wangu. Yeah, so nikaja nikatumia na hiki. Yeah. Yes. So hiyo ndio ikawa beat yangu nzima. Kwa hiyo baada ya hapo nikafanya mastering. Yeah, utaitoa hiyo limiter baada ya kuhakikisha umeseti kila kitu chako sawa. Kitu cha kwanza nitumia ni EQ hii hapa, na preset ambayo nimetumia nilikuwa tayari nimeshaelekeza kila kitu. Hii hapa ya katikati. So hii ni kwa ajili ya kukata zile unneeds frequency ambazo hazina mpango. Yeah. So itategemea na wewe unataka kukata kiasi gani, lakini usikate sana, tumia hii ya katikati. Baada ya hapo hii itakata zile frequency za hash, hizi zinaitwa hash, zile mbaya. Sawa, kwa hiyo pia unaweza ukaangalia jinsi ambavyo frequency zinacheza na ukaongeza kidogo. So kitu cha pili nitumie hii transit processor kwa ajili ya kukata, kupunguza zile, yani kupunguza zile vitu ambavyo maybe zimezidi, maybe nini, yani kutuliza beat. Tuangalie kazi jinsi ambavyo inafanya. Unaona ukiongeza mpaka mwisho inavyokuwa. So usiweke sana, weka kidogo tu. Angalia tukitoa na kiweka na tukitoa na tukiweka inavyokuwa. Yeah, so inakuwepo good. Kitu kingine cha mwisho ambacho nitumia ni hii. Nikatumia tu hapa mastering 66 dB basi. Okay, hapo mchezo unakuwa umeisha kwenye upande wa mastering ya beat. Kitu cha kuzingatia ni kwamba kisha tu utulivu unakuwepo, lakini singeli lazima iwe na kelele kidogo. Baada ya hapo tutakuja tu export mchongo, then tutakwenda kufungua project kwenye upande wa Cubase kabisa. Tuone kule nako nilimix vipi hizo vocal na kuja kufanya mastering. Mastering ya leo ni ya kitofauti kidogo, sio ile ambayo tumeizoea. Kwa sababu kitu kingine ambacho kama producer unatakiwa uzingatie ni lazima uwe na aina nyingi nyingi za mastering, kwa sababu hatufanye nyimbo ya aina moja. Unafanya gospel, unafanya bongo flavor, unafanya taarabu, unaweza kufanya mdumange, na kila kitu lazima ujue namna gani ambavyo unaweza ukakiweka vizuri na kwa master. Sasa master ya mdumange usije ukaja kuileta kwenye gospel. Ni kwa nini mastering zinakuwa hazifanani? Ni kwa sababu vifaa vya mdumange vinakuwa vina fujo na gospel inakuwa imepoa. Sasa vifaa vya kumaster kwenye fujo unakuja kuvimaster vipi kwenye muziki ambao umepoa? Hiyo itakuwa ni hatari kwa afya yako. Yeah. Okay. Sikilizie mjomba hapa anamalizia malizia.
Jamani, hizi kazi ngumu. Nyie zioneni tu. Hizi kazi ngumu jamani. Okay. So beat yetu imemaliza. Twende moja kwa moja kwenye Cubase. Alafu huwezi amini, nimemix very very simple hii nyimbo, yani hata sijatumia maplug ni mengi, sijui madude mengi. Simple, short and clear. Wazungu wanasema simple, short and clear. Okay. So beat yetu ndio hii, vocals zetu ndio hizi. Nitakwenda kuonyesha vitu vyote ambavyo nimetumia huko. Nimetumia plugin moja tu na imefanya kila kitu. Sikia.
Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo.
Okay. Hivi ndio vitu ambavyo nimetumia kwenye kumix vocal. Inashangaza eh? Ila ndio hivyo. Yeah. Nimetumia plugin hii ya CLA Vocals. Okay. Hapa ni upande wa bass kwenye vocal nikakata. Hapo upande wa equalizer nikatumia hii top. Yes, nikaiboost kidogo. Hapo kwenye upande wa compressor nikaiongeza mpaka juu mpaka mwisho. Hapo kwenye upande wa reverb kuna tight, kuna ledger, kuna chamber. Nikatumia chamber na nikaiseti hapa. Hapo upande wa delay na nikaiseti hapa. Upande wa stereo nikaiseti hapa. Zote nimeziweka hivi. Oh, okay. Kati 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 kati. So ukisikia vocal yangu itakuwa na sound hivi.
Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo.
So nikiitoa, sikiliza niki bypass.
Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo. Au usione na
Okay, kitu kingine ambacho nilikuwa nimetumia hapa ni F6 equalizer. Nilikuwa nimekata tu zile frequency mbaya. Hapa kuna preset, yes, vocal cleaner, nikatumia hii. Nikaja hapa kwenye namba 4. Yes, nikaigain tena kidogo, nikaja hapa kwenye namba 3, nikaigain tena kidogo. Yes. Okay, tukisikiliza.
Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo.
Yes, hapo nikaa nimemaliza, na hapo nikaja kwenye de-esser nikakata zile frequency mbovu.
Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika.
So nikiplay na beat itakuwa na sound kama hivi.
Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo. Mchongo. Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo. Mchongo. Yani pilika pilika.
So hapa nimepata wazo la kuweka hizi sauti za hapa kama foni. Okay, hizi let's say nitatumia effect hapa. Okay, nitaziweka kama foni, afu hizi zingine zote nitazima. Tusikie?
Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo. Au sione nahangaika, mikila kukicha mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo. Mjini huwezi kula kama una mchongo. Mjini huwezi kuvaa kama una mchongo. Mjini.
So hizi zote baki hizi nikaja nikazitia katika grupu moja. Actually vocal zote nimezitumia katika grupu moja. Yes. Sijafanya sana mambo mengi. Kisha tu chafu chafu umetoka vizuri.
Mchongo. Yani pilika pilika sikulala kama una mchongo. Mjini usingizi hasara kama una mchongo. Oh. Ona mama mchongo wo bwana, mchongo mjini mapesa, mchongo wo bwana, mchongo mjini kutesa, mchongo wo bwana.
Okay, so unapokuwa una mix, akisha pia vocals zinakuwa zinapata nafasi. Beat ndio, lakini mtu hawezi kusikiza beat peke yake. Sawa? Yeah. Kwa hiyo huku nikaja nikaacha headroom, angalau kwa nimeacha nafasi ya mastering.
Sikulala kama una mchongo mjini
So muziki wangu napiga mpaka kwenye 6, ina maana 6 mpaka kwenye 0 hapo katikati pananipa nafasi ya kufanya mastering na vitu ambavyo mimi navitaka, okay? So hakikisha vitu nakuwa umepunguza. Kama ukiangalia hapa mimi vitu vyangu nimepunguza. Yeah, beat imeweka 16, vocals ziko hapa. Kwa hata kama nikija kufanya mastering mambo yanakuwa so mabaya. Okay? Kwa nita export mchongo final mix, nita save, nita export kama hivyo. Yaani sometimes unaweza kawaza kutumia maplug na maplug na maplug, lakini kadiri unavyokuwa unatumia maplug na maplug na maplug ndio kadiri unavyokuwa unasogeza mbali ubora wa kazi yako. Mbali mbali mbali. So jitahidi sana uwe unajua plugin bora zenye matokeo mazuri chache kuliko kujua plugin nyingi zenye matokeo usiyoyajua nyingi. Itakuwa ni hatari. Lakini by the way, nipo kwenye mpango wa kuandaa seminar. Okay? Niko na mpango wa kuandaa seminar ya maproducer wote ambao wako Dar es Salaam na ambao wako mikoani. Niko katika hayo maandalizi ya kuandaa seminar ambayo tutakutana wote na tutakaa chini, tutaelekezana kwa vitendo, kutakuwa na project pale. Ya, pia kutakuwa na maswali na majibu, pia kutakuwa kuna kwanza project mpaka kumaliza, kutakuwa na mpango wa mixing mwanzo mpaka mwisho. Patakuwa na vitu vingi sana, na seminar inaweza ikakaa ndani ya siku 3 mpaka 5, hivyo itategemeana, lakini niombeni Mungu maybe tunaweza tukafanikisha hilo jambo la kuandaa semina yetu. Lakini pia nakumbusha usiache kugusa linki ya YouTube yangu nyingine ambayo nimeweka hapo chini, nimeshaweka video pia unaweza mkaingia kuangalia na kulike, kusubscribe, mkanisupport mwalimu wenu ili kusudi tukaweza kwenda mjini kwa pamoja. Yeah. Mzigo namalizia kama hivyo. Ili twende tukafanya mastering then tuangalie kazi yetu inaweza kutoka vipi. Okay, after project nitatumia T-Rax katika mastering. Nitatumia T-Rax. So hii ni nzuri sana, unadumkiza tu hapa track yako tayari. Pia iko na preset hapa nzuri tu, hii finished master. Utabonyeza hiyo, then baada ya hapo tutasikiliza tu project sasa inaliaje, twende.
Mazola MC na talenti yeah. Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha Mazola nataka mchongo.
Mchongo.
Yani pilika pilika.
So ukisikiliza kuna frequency ambazo zinakuwa hazifiki vizuri, kwa hiyo tutaiongeza kidogo sauti. Yes.
Mazola MC na talenti yeah.
Hapa ni upande wa equalizer. So ukiangalia hapa equalizer imeboostiwa kidogo kwa ajili ya kuipa punch ngoma. Hapa kuna classic EQ, hapa zimekatwa zile frequency za ovyo, na hapa imepandishwa kidogo high. Hapa kuna brick, hii brick limiter, brick wall limiter ni kwa ajili ya kufanya limiting ya muziki wako sasa. Lakini pia sasa unaweza ukaja ukaseti vile ambavyo wewe unakuwa unataka, kama unaona kuna vitu vinakuwa bado havijakaa sawa.
Mazola MC na talenti yeah. Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha Mazola nataka mchongo.
Mchongo.
Yani pilika pilika asubuhi.
Yeah, hapo ina sound better kama vile ambavyo nilikuelekeza kwamba lazima uhakikishe singeli inakuwa na noise kidogo, inakuwa na uchafu kidogo, sababu Hiyo ndio original yake na huo ndio muziki wa Uswahilini jinsi ambavyo unakuwa, okay? So tukifuata hapa tuta export mix down. Okay, export desktop hiyo hapo. Chongo itakuwa. Ningekuwa naweza ningeweza kupiga nyimbo za singeli za watu wengine, then nikapiga na hii ya kwangu ukaona jinsi ambavyo vitu viko sawa, lakini siwezi kupiga kwa sababu ya zile copyright za YouTube. Noma. Noma wazee. Nilikuwa nafanya hivyo mwanzoni, nilipata copyright nyingi sana, lakini ikanitia hasara, nikabidi nifute video zote ambazo zina copyright. Na zile tayari zilikuwa na views kibao. Kwa hiyo siwezi kurudia tena. So hakikisha tu umefollow na kufuata haya maelekezo ambayo nakuwa nimekwambia, okay? So tayari tukiplay.
Mazola MC na talenti, yeah. Eti mama usione nahangaika, mikila kukicha Mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo. Au usione nahangaika, mikila kukicha Mazola nataka mchongo. Yani pilika pilika, asubuhi ikifika mwanenu nafosi mchongo. Mjini huwezi kula kama una mchongo, mjini huwezi kuvaa kama una mchongo, mjini
So hapo tayari kazi inakuwa iko tayari. Tusikize ile ya kwanza, tusikize na pili, tofauti yake.
kama una mchongo, mjini upati demu, mjini huwezi kuvaa kama una mchongo.
Yeah, so asante sana kwa kunifuatilia Ndio Talent. Lakini pia ningependa kukumbusha kwamba kama uko na project ambayo unataka kumixiwa, tuwasiliane. Kama una project ambayo maybe unataka niongezee mkono wangu, tuwasiliane. Lakini pia kama unataka beats, tuwasiliane. Kama una shida yoyote, matatizo yote kwenye production, tuwasiliane. Mimi napatikana kupitia namba zifuatazo. Wewe ambaye uko Tanzania, tumia namba hizi za kwanza, na ambaye upo nje ya nchi, anza na jumlisha 255, malizia na hizo, utanipata, utanicheki WhatsApp, tutawasiliana na tutakwenda sawa. Mimi sina ziada, Ndio Talent. Asante kwa kunifuatilia. Nikutakie mafanikio mema na kazi njema. Ciao.